TUMUENZI Nyerere kwa namna gani? Makala haya yameandikwa na Richard Manyota na yamesomwa kwenu na mimi Timothy Mali, na hii ni Global TV. Miaka 22 imepita tangu baba wa taifa Mwalimu Julius Nyerere atutoke na kutuachia mema ambayo tumejipa jukumu la kuyaenzi. Kuenzi maana yake ni kutunza na kuendeleza mema aliyoyafanya hayati Nyerere. Pengine cha kujiuliza ni nani anaweza kupita mbele ya umma na kusema kwamba mimi hapa na yaenzi ya Mwalimu kwa vitendo, na kama atakuwepo kati yenu wa kufanya hivyo, basi watu watampigia makofi na kusema ndiyo, huyu anamuenzi kweli Nyerere, au watabaki wakimtazama usoni na kughadhibika moyoni kwa hasira. Ninachokiona mimi ni kama baadhi yenu mnataka kuitumia siku ya kumbukumbu ya kifo cha Mwalimu Nyerere, Oktoba 14 mwaka 1999, ni kama sehemu ya sherehe, mfano sikukuu ya Idi, Christmas au mwaka mpya. Tupumzike majumbani kwetu, tule wali na kunywa mvinyo, tulewe kidogo. Nikukumbushe mambo matano yaliyokuwa dira ya Nyerere katika uongozi wake. Jambo la kwanza ni kukomesha ukabila, pili ni kuzima udini, tatu ni kuondoa ujinga, maradhi na umaskini, nne ni kusimamia maadili ya uongozi na mwisho ni kudumisha muungano. Mambo manne kati ya hayo yanaweza kuwa ni majukumu ya Watanzania wote, lakini hili moja la maadili ya uongozi linawahusu zaidi wenye dhamana ya kuongoza watu. Wenyewe watajitafakari. Nyerere alisema katika hotuba yake mwaka 1995 kwenye mkutano mkuu wa Chama cha Mapinduzi CCM. Nyerere alisema kwamba nchi yetu hii ni ya masikini, wakulima wetu, wafanyakazi wetu ni masikini. Nchi hii bado ni nchi ya wakulima na wafanyakazi ambao wote ni watu masikini. Nchi hii haijawa nchi ya matajiri. Chama hiki, chama cha CCM, hakijawa chama cha matajiri. Na kabla hajaendelea watu wakapiga makofi. Basi Mwalimu akaendelea kwa kusema, tunataka tuendelee kushughulika na umaskini wa watu wetu. Tushughulike kwa dhati na matatizo ya wananchi, ya hali yao ya uchumi, hali yao ya viwanda, hali yao ya mashambani, hali yao ya shuleni na hali yao ya hospitalini. Kwa machache tu walioyaongea, naomba niishie hapo kwenye kunukuu. Sasa tujiulize wenyewe kwa wenyewe, kati yetu ni nani anayaenzi haya kwa vitendo? Yaani kwamba anapiga vita kila siku udini, anapiga vita ukabila, ujinga, maradhi na umaskini, tena kwa moyo wa dhati mahali alipo. Anashughulika na hali ya Watanzania wote wapate kuinuka kimaisha na sio kujiinua yeye na familia yake. Nyerere hakutumia ukubwa wake kuonea watu, hakutumia madaraka yake kujitajirisha, na wala hakuthubutu kuivunja katiba ili ajipatie faida yoyote. Ni nani kati yetu anayaenzi haya ya Mwalimu kwa vitendo? Mungu ibariki Tanzania. Mungu iweke roho ya hayati Julius Nyerere mahali pema peponi. Ujumbe huu naomba uweke chapa kwa kila Mtanzania, tangu viongozi hadi wananchi wa kawaida, ili tuwe watendaji wa maneno yetu na sio wasemaji tu. Makala haya yameandikwa na Richard Manyota na yamesomwa kwenu na mimi Timothy Mali. Utanipata Instagram kama Timoth_Mali. Na hii ni Global TV.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.